Tanzania. Waziri wa Kilimo, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba amesema meli 57 za samaki wanaovuliwa katika eneo la Bahari Kuu kwa upande wa Tanzania na wavuvi wa nje zipo tayari kupakua samaki katika bandari ya Dar es Salaam kuanzia mwezi ujao. Akikagua matengenezo ya gati namba 6 itakayotumika kushushia samaki hao na kuwahifadhi, Tizeba amesema wamiliki wa meli hizo wamefikia makubaliano na serikali ya kupakua samaki katika bandari ya Dar es Salaam ambao watauzwa kwa wananchi kwa bei nafuu. Naye meneja wa bandari Nelson Milanzi amesema wameandaa eneo la kina kirefu kwa ajili ya meli kubwa kushusha samaki na utaratibu maalum utaandaliwa wa kusafirisha samaki hao punde wanaposhushwa.
Kwa hivyo tumekuja kuzungumza na kuona kwa macho jinsi mamlaka ya bandari Tanzania ambavyo wanajiandaa pia na wao kuhakikisha kwamba meli hizi zinazovua kwenye eneo letu la bahari wanakamata samaki ambao kimsingi wanapaswa watuletee ni wa kwetu. Sasa tumekuwa tunapoteza hayo mapato makubwa sana ya serikali. Sasa tunataka tuyapate. Kwa hivyo mahali pa kushushia ndio ulikuwa ni kama vile kisingizio cha kutotuletea wale samaki. Sasa ndio hivi tunasukumana na wenzetu hawa bandari wajipange vizuri, ili tunapowaambia leteni wale samaki wasifike hapa wakaambiwa hatuna mahala pa kushushia.
Kwamba sisi hiyo Disemba tunakaribisha kwa kutumia miundombinu iliyopo kama tulivyoeleza, na tumeonyeshana baadhi ya facilities za kuhifadhia kwa muda kama mzigo ukitoka melini, lakini pia tutasisitiza kwamba kitakachotufanikisha zaidi ni ule uratibu mzima wa safari nzima wa hayo samaki toka melini mpaka kwenye soko, ili tuweze kuwachukua moja kwa moja mara tu wanaposhushwa melini waweze kuelekea kwenye soko.
Naam, hii ni ulaji wa samaki, watakuwa kwa wingi na bei itazidi kupungua.